Na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kikuyu katika kaunti ya Kiambu wamemtia mbaroni mama mmoja kutoka kijiji cha Mayaihii anayekisiwa kumuua kijana wa kidato cha pili kwa kumdunga kisu mara tatu. Kulingana na wanakijiji, wawili hao waligombana kuhusu nguvu za umeme. Mama huyo akisema kuwa kijana amekuwa akizima umeme kwake, jambo ambalo wanakijiji wamelikanusha na kusema kuwa nguvu za umeme katika eneo hilo zimekuwa zikikatika mara kwa mara. Mshukiwa anasubiri kufikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka ya mauaji.
Unafika askari nimekosa nini?
Si ndio wana make news.
Na huku kwetu stima ilikuwa inapotea, inakuja inazima, alafu inarudi, inazima, inarudi. Kijana akatoka kuangalia socket breaker ni nini baya mambo na stima. Sasa huyo mwanamke akadhani ni huyo kijana alikuwa anapika na stima. Huyo mwanamke akaambia kijana asimzuie kupika, akamdunga visu tatu, kijana akafariki hapo hapo.